Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Ehe, mambo vipi ndugu yangu?
Hapa jiji lenye raha zake.
Hapa ndani ya Mkwakwani Tanga, hapa tupo Benjamin Mkapa, wala Chamanzi wala shamba la bibi. Tumekuja Mkwakwani Tanga, tuna jambo letu, nusu fainali ya nini, ngao ya jamii eh? Msimu huu sheria kidogo imebadilika. Tunaanzia misimu iliyopita tulikuwa tunaanzia fainali moja kwa moja, lakini kipindi hiki nusu fainali. Nusu fainali ya kwanza, nusu fainali ya pili. Sasa hapa wamenigia ili toto la yule kule. Na yule kule naye anaenda kucheza na mtoto siku kutoka Singida huko. Sasa naomba siku ya Jumaa ya ngapi? Mimi najua leo naingia fainali moja kwa moja. Kwa hiyo namuomba hata yeye siku ya kesho, naomba yeye mwenyewe aingie tena, ndamwambia Singida ajitoe mapema mapema ili niende nikakutane naye siku ya Jumapili. Hii fainali hii naweza nikasema kwamba nataka nikutane na watoto wa Mudi, au tukaonyeshane umwamba. Tuonyeshane sasa nani mwamba katika nchi hii. Maana sasa hivi kuna kanatunisha kifua na kenyewe. Kana kwambia na kenyewe kamwamba. Na wakati ukiangalia misimu miwili hakuna alichokiambulia, ameshindwa hata kubeba medali hata za la Ndondo Cup. Sasa anatunishaje kifua? Sasa wakati wanafanya ile kijani mada yao ile, tuliwauliza kelele mmemaliza? Ndio, tukutane Mkwakwani Tanga. Sasa madam, sasa mimi naanza leo na muuza lambalamba mfunga madishi huyu. Yeye anaenda kukutana na Singida. Not street not surrender, naomba tukutane Jumapili. Ole wake akimbie. Namtaka kwa udi na uvumba na mali.
Kuna muda ulikuwa unacheza nyimbo ya Zuchu, inachezwaje ile?
Yeye bwana anakwambia hani. Hani, hani. Yaani unajua hii nyimbo na maana yake hujui. Hani, maana mimi unajua ligi hii ya Tanzania inavyoendelea au kabla haijaendelea, ngao ya jamii kila anayekutana naye mimi namuitaga bebi wangu. Atapiga piga kelele kabla mechi, lakini mwisho wa siku sasa namjaza kitu. Unaona bana? Kwa Azamu huyo najua kwa mida hii atapiga piga kelele, atarukia huku, atarukia huku. Sasa ikifika saa 3 mimi naimba tu hani. Hani, yani tayari nishamneba hapo. Alafu siku ya Jumapili nayo kuna bebi wangu kule. Maana saa 3 siku baada ya kuligaragaza ili Azamu ili, baada ya kuligonga hapa, kwa nitakuwa naimba ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule, kwa yule mpendwa, alafu nadumbukiza hapo hapo. Hani, hani, nakwambia siku ya Jumapili Kibu Denis nataka nikamuulize zile chuma mbili za kwenye ligi kuu alinifungaje mimi. Namtaka mimi Simbilisi, yani iwe ardhini, iwe juu, iwe ufukweni au kwenye uwanja wa chama, hata kule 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 Bunju turudi Dar es Salaam. Namtaka kwa udi na vumba na mali. Eti ukimuuliza Azamu anakwambia yeye sijui ana Bangala, sijui ana Feitoto. Sasa wale nikimwangalia yule Feitoto yule, yani kuanzia moyo wake, mtima wake, yule Yanga mtupu yule. Ila sasa ukija nje huku sasa unamuona kama kiazamu azamu, lakini kale katoto kale naweza kasema kwamba kameenda kupiga hela za Bakhresa, lakini kale mimi nimekwambia kale kana mapenzi ya Yanga. Na mimi nakuhakikishia mwamuzi wa leo naomba awe fair. Feitoto huyu akinifunga mimi, huyu mfunga madishi huyu anifunga mimi hata goli la offside limenge pap, leo limekubaliwa, limekataliwa, mpira ukiisha refa kapuliza kipenga. Feitoto kanifunga goli hata la offside, naomba ndai 100,000 ndani huko.
Nikajua unasema urudi Majoe unabaki Tanga.
Unajua huu mkoa bwana una raha yake. Waja leo warudi leo leo. Sasa inategemeana umekuja na kimbinyiko utaondoka na treni utajua mwenyewe. Lakini mimi nimekwambia niko hapa mpaka siku ya fainali. Na fainali yenyewe mimi naona tayari Azamu nishalirudisha mkoani Dar es Salaam. Huyu Feitoto kuna msemo anakwambia kinyago ulichochonga wewe mwenyewe sidhani kama kinaweza kukutisha. Yaani mimi Feitoto nitishe mimi kinyago nilichochonga mwenyewe alafu kinitishe. Unakuja kwa Bangala kinyago nilichochonga mimi mwenyewe kije kinitishe. Watu wa Dar es Salaam wanalalamika kule. Wanasema madishi yao yanayumba kule. Kwa hiyo wanasema nimrudishie mtu wao mfunga madishi aenda kafunge madishi kule. Maana hii mpira kuna mtu mwenye fani yake ambayo ni Yanga. Huyu Azamu huyu. Huyu kaparamia mtumbo ya vibwengo. Azamu kazi yake ni kuuza juisi pamoja na kufunga madishi. Kwa hiyo nataka nimrudishe mida ya saa 3 akaendelee kufunga madishi kule. Kwenye kwanza mechi leo naweza nikasema nimekuja kwenye matanga. Nililibutuaga hapa kwenye nani? Kwenye kombe la Azam Federation. Nilidunda kitu cha msonda hapa. Kwa hiyo bado yale maumivu bado hayajapona. Kwa hiyo sasa hiyo saa 1 mpaka saa 3 nataka nimuulize, nikushone au niendelee kuupasua ule mpasuko? Lakini mimi nimekwambia Azam siku ya leo na sidhani kama atakuja. Tunakumbuka liwekaga kambi ule nani kule, ulikwenda kuweka kambi wapi kule? Lile dundwa chuma 4 kule mpaka likakimbia kule, likaweka mpira kwa pani mbio. Sasa hapa penye hapa sijui kama litakuja. Ila likitia magutu 4.
Maliza leo mna muda ngapi?
Yaani leo mnamna wakati kabla sijatoka Dar es Salaam kule nimeota amekufa chuma 2. Ila nilivyowasili hapa mkoani Tanga, hapa Mkwakwani, nimemuota tena kaila chuma 2. Nikijumlisha sasa Kitu cha 4G hicho. Azamu mpaka sasa hivi kashatota chuma 4 za wazi wazi kabisa, mimi naziona mimi. Azamu leo hatoki leo. Nimekwambia mimi namtaka mtoto yule nani yule Simbilisi yule ndio namtaka mimi kwenye fainali. Lakini Azamu huyu mida saa 3 atakuwa anaitafuta Segera, anaitafuta sijui wapi, anarudi Dar es Salaam. Nimekuja kumpa kitu cha Msonda tena. Nimekuja kumpa kitu cha Makudubela sasa hivi. Yaani Azamu huyu msindikizaji, na naomba jeshi la polisi waende mfuate Azamu kwenye hoteli alikolala kule. Watu sindikizie mpaka hapa hapa, maana naweza nikakimbia lisije hapa. Kwa hiyo naomba polisi waende kalichukua lituletee ndani, alafu tutakuwa tunaimba. Hani! Hani! Yanga nishaingia finali, Azamu anitishe mimi muuza mfunga madishi. Nampa kitu kama hiki hapa.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.